Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 2 aya ya 8 mpaka ya 14. Tusikilize somo lenyewe. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Neno la Bwana. Wachungaji wanapashwa habari za kuzaliwa Mwokozi. Wapendwa, sadaka ilikuwa na sehemu muhimu sana katika ibada za Wayahudi, na hivyo mahujaji kutoka sehemu mbalimbali kwenda kuhiji katika hekalu la Yerusalemu walitakiwa kutoa sadaka za ng'ombe au kondoo kulingana na uwezo wa mtu na hitaji lake. Lakini isingewezekana mtu atoke kwa mfano Rumi amebeba ng'ombe. Wanyama wa sadaka walikuwa wanawakuta hasa Betlehemu. Betlehemu kwa kuwa si mbali na Yerusalemu, kwenye viunga vyake yalikuwepo makundi ya ng'ombe na kondoo ambao walikuwa ni kwa ajili ya sadaka za hekaluni. Mahujaji walikuwa wananunua wanyama wa sadaka kutoka kwa mifugo hiyo. Sasa wachungaji wa wanyama hao wa kutolewa sadaka ndio wamekuwa wa kwanza wa kupata habari za kuzaliwa kwa mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohane sura ya 1 aya ya 29. Wamekuwa wa kwanza wa kuona sadaka itakayoondoa dhambi ya ulimwengu. Wamekuwa wa kwanza kuona sadaka safi isiyo na doa, sadaka itakayopatanisha binadamu na Mungu. Bila shaka, kwa kuambiwa msiogope, waliona kuwa huyu Wanayejulishwa kuzaliwa kwake, hata kama wanamkuta amelazwa horini, ni mwana pekee. Kuzaliwa kwake kunapambwa na nyimbo za malaika, wanamtukuza Mungu na wanawatakia amani watu Mungu aliyowaridhia. Kuzaliwa kwake ni utukufu kwa Mungu na amani kwa watu. Ukombozi wake ni wa kuleta amani na ni wa kuwawezesha watu wamtukuze Mungu. Hata kama amezaliwa katika umaskini, ni mwana wa Mungu, mkombozi wa binadamu. Tazama, kuzaliwa kwake kunashangiliwa na malaika wa Mungu. Huyo mkombozi wetu, kila mara tushangilie kuzaliwa kwake kwa matendo yanayomtukuza Mungu na yanayoendeleza na kuimarisha uhusiano mwema na watu wote. Utukufu kwa Mungu juu na duniani amani kwa watu wenye mapenzi mema. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.